Tuanze tafakari yetu kwa kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mwinjili Luka sura ya 24 kuanzia aya ile ya 14. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe alitokea akatembea pamoja nao. Walimwona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza juu ya nini wakati mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Naye akawajibu, mambo gani? Nao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti, yeye aliyekuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wetu walimtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushtua. Walikwenda kaburini mapema asubuhi wasiukute mwili wa Yesu. Wakarudi wakasema kwamba wametokewa na malaika aliyewaambia kwamba yu hai. Wengine tena walikwenda kaburini wakashuhudia yale yaliyosemwa na hao wanawake, ila yeye, yani Yesu, hawakumuona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho na mioyo yenu i mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingia katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Musa hadi manabii wote. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika, wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi waliomtambua Yesu katika kuumega mkate. Tunasoma mpendo katika Kristo katika Injili hiyo Mtakatifu Luka sura ya 24 aya 14 hadi 35. Mpendwa katika Kristo, somo tulilosoma limesimulia matukio ya Ijumaa Kuu. Ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Watu wengi waliandamana naye katika safari zake za kichungaji. Walipatwa na simanzi kubwa kutokana na kifo chake cha kikatili. Nakumbuka ndugu, kuwa kifo chake kilitokea mjini Yerusalemu, na watu wengi kutoka nje ya jiji hilo walikuwa jijini Yerusalemu na walishuhudia yale yaliyompata Bwana wao na wetu Yesu Kristo. Miongoni mwa hao waliokuwepo vijana hao wawili kutoka kijiji cha Emmaus, ambao baada ya kukata tamaa kutokana na kuondokewa na Bwana wao Wakawa wanazungumzia yale yaliyojiri Yerusalemu huku wakirejea nyumbani kwao. Wakiwa safarini, alijiunga mmoja ambaye hawakumfahamu. Waliendelea na mazungumzo yao na wakafika Emmaus, wakaingia kwenye mgahawa ambako walipata mlo wa jioni. Lakini kwenye mazungumzo yale, wale vijana walianza kutambua kuwa yule mgeni hakuwa mtu wa kawaida, na hasa pale alipowafungulia maandiko matakatifu. Hatimaye walitambua ya kuwa ni Yesu kutokana na staili yake ya kuumega mkate. Mpendwa unaendelea kunisikiliza na kunitazama pia. Simulizi hili la Mtakatifu Luka linatufunulia mambo makuu yafuatayo. Mosi, kifo cha Yesu kilileta wingu zito kwa wanafunzi wake, na hilo linajieleza kutokana na maelezo ya vijana hao wawili wa Emmaus. Walimtegemea aje mmoja ambaye ataongoza mapambano ya kivita ili kuung'oa utawala wa kikoloni. Kwamba kifo kingeleta ukombozi wa Israeli, hakuna aliyeamini. Safari yao ya kurudi kwao ni ushahidi wa kukata tamaa na kurejea kwenye shughuli zao kabla hawajajiunga na Yesu. Bila shaka watu wengi pia walitawanyika. Pili, Yesu mfufuka hatambuliwi kwa urahisi. Watu wote waliotokewa na Yesu mfufuka hawakuweza kumtambua mpaka pale alipojieleza mwenyewe. Wanafunzi walimuona kwa macho lakini hawakumtambua. Jambo la tatu ni kwamba Yesu anatambulikana katika neno lake, na hilo limeshuhudiwa na wanafunzi hao wawili wa Emmaus pale walipotamka waziwazi kwamba, je, mioyo yetu haikuwa kama inawaka ndani yetu wakati anatufafanulia yale maandiko matakatifu pale njiani? Na jambo lingine ni kwamba Yesu alitambulikana katika kuumega mkate. Mambo yote yaliwekwa wazi zaidi wakati wa chakula kile cha jioni. Kabla ya kula, Yesu alichukua mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wakala. Kumega mkate ni usemi maalum uliotumika na Wakristo wa kwanza wakiwa na maana ya kikao cha mlo ambacho kiliambatana na adhimisho la Ekaristi Takatifu. Hivyo katika kufanya kumbukumbu ya karamu ya Bwana ndipo anatambuliwa. Wanaoadhimisha Ekaristi Takatifu ndio wanaomtambua Yesu. Safari ya wanafunzi wa Yesu, mpendwa katika Kristo, ya kuelekea kule Emmaus ni mfano wa safari ya kiroho ya kila mwanafunzi. Kuna kipindi cha msisimko mkubwa mwanzoni, kumfuata Yesu kiaminifu, kutumainia makubwa. Lakini kufuatia kipindi cha mashaka, wasiwasi, kukata tamaa. Heri yao wale wote wanaokipita kipindi hiki kigumu. Tafakari hii imeletwa kwako na Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.